Kutokana na sakata linaloendelea kuhusiana na bandari ya Dar es Salaam, serikali imeshauriwa kueleza hadharani manufaa yaliyomo kwenye mkataba inaotaka kuingia na serikali ya Dubai wa uboreshaji na uendelezaji wa sekta ya bandari nchini ili kuondoa sintofahamu kwa wananchi. Hayo yamebainika pale nilipozungumza kwa njia ya simu na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na kisiasa nchini Mwalimu Deogratus Kisenya siku moja baada ya mamlaka ya bandari Tanzania TPA kukanusha taarifa za upotoshaji zinazosema mkataba huo ni wa miaka 100, na hilo linathibitika katika mahojiano haya yafuatayo.
Kwanza, swala lenyewe ni swala la kisheria, na siku zote swala la kisheria huwa linatafsiriwa na wanasheria. Unaposema ubinafsishaji, unamaanisha kwamba kuna sehemu ambapo wewe binafsi kama serikali unakuwa unaona kabisa kwamba uendeshaji wako unalegalega au unakupatia hasara. Unaamua utafute mtu ambaye ataendesha au kampuni itakayoendesha kwa niaba yako kwa makubaliano ambayo yako in writings. Kuna mkataba mmesaini kwamba utaendesha ukilipa kodi au ukifanya jambo fulani. Hivyo ndivyo ambavyo mali huwa zinabinafsishwa. Sasa kwa suala la bandari ya Dar es Salaam, wengine wanasema ni ubia. Yote haya ni kwa sababu kila mmoja analiangalia anavyoliona yeye, lakini kama angetoka kiongozi mmoja wa serikali akaelezea yale mazuri yaliyomo ndani ya contract na ni kwa nini tunaingia ile contract, maana yake basi tungekuwa na uwanja mpana wa kulijadili jambo hili kuliko ambavyo kila mmoja analipapasa papasa.
Tunaona ni taarifa imekuja moja kwa moja ikitaka wananchi waweze kutoa maoni kuhusiana na hili. Je, unaona thamani ya maoni ya wananchi kwenda kufanyiwa kazi katika utekelezwaji wa ubia huu wa bandari ya Dar es Salaam?
Ninashangaa sababu ya sisi kutoa maoni, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo serikali inafanya hatutoi maoni. Kwa hiyo kwa nini kwenye hili tunatoa maoni? Kuna vitu vingi vishafanyika lakini hatujatoa maoni. Kwa nini tunaambiwa katika hili tutoe maoni? Wao kama serikali wameshaona kwamba mkataba ule una manufaa kwa taifa. Je, maoni yetu yanaweza kabadilisha mtazamo wa serikali? Na kama hayawezi kubadilisha, kwa nini tunayatoa maoni haya? Kuna kitu ambacho mimi sitaki kukizungumzia kwa sababu sijui sheria inasemaje juu ya utaratibu. Maoni yangu mimi kama Mtanzania ilikuwa kwamba Watanzania waeleweshwe juu ya huo mkataba, lakini pia waeleweshwe ni kwa nini tunataka kufanya maamuzi hayo. Hilo neno kwa nini lisiachwe, kwa sababu ndio msingi mzima wa huo mkataba.
Kwenye nchi zilizoendelea za Afrika na mataifa mengine, zipo nchi ambazo zilishawahi kuchukua hatua kama hii ya ubia kwenye maeneo potential ya nchi.
Hizo nchi zipo ambazo zimefanya ubinafsishaji. Kwa mfano Msumbiji imefanya kwa hapa Afrika, kuna nchi moja Afrika Magharibi nafikiri Ivory Coast imefanya. Kwa hiyo pia ziko zingine ambazo siwezi kuzitaja kwa haraka, lakini zimefanya hicho kitu, na sio tu kwa sababu ya bandari. Eneo kubwa sana kwenye nchi ambazo zimeendelea zinaongozwa na private sector. Hicho kitu lazima kieleweke. Nchi nyingi zilizoendelea, karibia idara nyingi zile kubwa na muhimu zinaendeshwa na private sector kwa kushirikiana na serikali. Na unapofanya ubinafsishaji au unafanya ubia, unajaribu kunusuru kile ambacho unakiona hakiendi sawa. Ndio malengo ya ubinafsishaji.
Hii taharuki unafikiri inaweza kuleta taswira gani katika jambo hili kwa taifa?
Ya taswira iliyopo, hata ukisikiliza baadhi ya wachambuzi wa jambo hili wanaliangalia upande mmoja wa negative. Nimesikiliza hata kwenye mitandao watu wengi wanaliangalia negative mwanzo mwisho, hakuna hata positive moja wanaoiweka. Sasa mimi binafsi sitaki kuamini kwamba serikali inaweza ikaingia mkataba ambao una negative 100%. Unaposema ubia au unaposema kubinafsisha, unamaanisha win-win situation, kwamba yule anayewekeza apate na wewe mwenye mali pia upate. Hiyo ndo tafsiri nyepesi. Haiwezekani sisi kwa binafsisha wakapata wao tu afu sisi kwa hatupati. Ndio maana tangu mwanzo nikasema ni vizuri basi wakatoka wataalamu wakatuelezea juu ya hili jambo lilivyo kutoka serikalini, sio kutoka mtaani, kutoka serikalini. Bwana, jambo liko hivi, kama walitaka maoni kweli, haya ndio maoni yangu mimi. Wakatuelezea Watanzania kupitia vyombo vya habari kwamba mkataba huu uko 1 2 3, kuna manufaa haya hapa, lakini pia na wale pale wanapaswa wapate kitu fulani. Rais mstaafu Jakaya Kikwete Mrisho alishawahi kuzungumza kwamba ukitaka kula lazima na ukubali kuliwa. Yaani haiwezekani kwamba hawa binafsishaji waje halafu wao wasipate, lakini na sisi pia lazima kuna kitu tunakipata ambacho pengine ni kikubwa kuliko ambacho bandari inaingiza kwa sasa.
Kwa sababu hapo lazima takwimu ziwekwe sawa. Bandari inaingiza kiasi gani kwa mwaka, changamoto gani inapitia hiyo bandari ya Dar es Salaam, lakini Port Authority kiujumla inapitia changamoto zipi, na kwa kuingia contract hii changamoto zipi zitakuwa ziko solved na zipi zitakuwa ziko pending. Hayo yakiwekwa wazi hakutakuwa na kelele, ndugu Bage.
Na mwito wako ni upi sasa Mwalimu Deo kuhusiana na swala hili, walau wadau na wahusika uweze kuwafikia wewe kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mambo ya kiuchumi?
Mimi wito wangu ni kuwataka Watanzania kwanza tutulie na pia tuliangalia hili jambo kwa jinsi ya kuboresha zaidi, sio kwa jinsi ya kukashifiana, kwa jinsi ya kuonekana huyu anajua na huyu hajui. Tukienda huko tutapoteza muda na tutashindwa hata kusikilizwa, kwa sababu kwa sheria ya Tanzania jambo lolote likipitishwa na bunge inakuwa ni bill, ikisainiwa na rais maana yake imekuwa sheria. Kwa hiyo wale mamlaka ambayo ya kupitisha haya hayako kwa wananchi, tayari yako kwa wananchi kupitia kwa bunge. Kwa hiyo kama tutashindwa kuliongea hili swala hili vizuri na tukawaomba pengine muda kidogo wa kuliangalia na wao wakatuelezea, tunaweza tukajikuta sasa tunaingia kwenye kitu ambacho kwa jaziba wao nao wakaamua, bwana sisi tumewapa muda mchambue, matokeo yake mnaongea vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo wakaamua sisi bwana tunafanya tunavyotaka, kwa sababu mwisho wa siku tumeshaona kuna moja mbili tatu. Lakini ni jambo tuliangalie kwa kuangalia kizazi cha Tanzania kijacho, na sisi tutapata nini kwenye hiyo bandari yetu. Na kama bandari haizalishi pia tuambiwe haizalishi kwa sababu moja mbili tatu, na tumeshindwa kuifanya kuzalisha, ndio maana tunaleta hawa watu. La mwisho, ni vizuri mikataba mingi mikubwa ikawa kabla haijasainiwa basi tukapewa ushiriki tuweze kujua tunafanyaje, kama ambavyo mama tushiriki hivi wakaamua tushiriki katika mwanzo kabisa wa mchakato. Jamani, kuna jambo fulani nchi nataka liingie, hebu tuliangalie manufaa yake ni haya na madhara yake ni haya hapa. Lakini naamini kabisa hawa walioingia mkataba wanazo sababu za msingi ambazo zinawafanya waweze kuingia mkataba na waweze kuona kabisa kwamba hili ni jambo jema kwa taifa la Tanzania. Hilo jambo jema ndilo ambalo wanatakiwa watoke na kutuelezea, tumeona hili na hili na hili. Hayo ndio maoni yangu mimi binafsi.
Nikushukuru sana Mwalimu Deogratus.
Nakutakia kazi njema.
Huyo ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na kisiasa nchini Mwalimu Deogratus Kisenya akihitimisha mahojiano kuhusu mkataba wa uboreshaji na uendelezaji wa sekta ya bandari nchini kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Asante kwa kuwa nasi na kuendelea kukaa karibu na One Step Media Online Television. Langu jina ni Mshenga the Host.